E bwana, tambo za mashabiki zimeendelea kuwa kubwa zaidi ukizingatia weekend hii watakuwa na mchezo wa marudiano dhidi ya Vital'O ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So licha kumekuwa kuna break siku mbili tatu hizi, lakini bado wanatamba kwelikweli na wakiwa na matumaini makubwa kwamba ligi kuu msimu huu wao watakuwa mabingwa, lakini pia watafanya vizuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu ni shabiki wa klabu Yanga almaarufu kama Mume Yanga, anazungumza haya na tambo hizi, anazungumza kuelekea mechi yao ya Jumamosi na vitu vingine vya ligi kuu.
Zimepunguzwa spidi nyingi mpaka tumefunga tano. Spidi nyingi, tumevutwa mashati mengi, penalti zimekataliwa nyingi. Lakini kwamba mimi nachopendelea marefa wetu, mtu kama Arajiga, a balance. Wewe sikio ukiamka vibaya ukipigwa tisa utapigwa tisa. Arajiga ni refari mzuri. Sio tusubiri afe ndio tumtetee, tumsemee vizuri. Arajiga ni refari mzuri ambayo penalti anaweka. Si ukafungwa nne unimuone huruma, hiyo yeye Arajiga hataki. Penalti weka. Pigwa tano unatulia. Lakini wengine wana balance michezo. Kwamba mtu amezidiwa sana wao wana balance.
Sio mbaya, VR sinakuja.
VR bwana ina mambo mawili. Inaweza kukukubali au isikubali. Hebu
Wananchi mtakuwa mmezingua.
Hebu muangalie Kia Azizi pale South Africa, ile VAR ilivyofanya mambo yake.
Ah, iligoma.
Oh, inagongea ndani. VAR ina hapo wakakaa kama wiki wakaiedit eti chwa mstari sio wakaweka nini, wakasema imegongea nje.
Umeme ulikatika. Yaani mshuto wa Ziki mpaka VAR inagoma.
VAR inagoma, VAR zinaendeshwa na binadamu, wakiamua kwamba sio sio. Kwa sababu yule refaria ana saa ambayo ikiingia goli inapiga kengele, inapiga vibration. Sasa ile mkono wake mimi niliona kabisa unafanya pa, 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 lakini kakataa goli.
Sawa. Kwa namna ambavyo unamuona mnyama namna alivyoanza na nyinyi mmeanza klabu bingwa, yeye yuko kombe la shirikisho. Yeye robo finali ameshazoea. Unamuonaje?
Kashuka kiwango kwa sababu shirikisho kwamba ni kombe la loser, si ndio? Tukubaliane kwanza. Shirikisho ni kombe la loser.
Mimi sijui ndio nyinyi.
Wewe sio kombe la loser.
Michuano ya CAF bwana.
Namba ngapi?
Ni vipengele.
Ni michuano ya CAF kumbe. Kumbe ni michuano.
Na nani? FA na ligi kuu.
Sasa yeye kashinda nini mpaka anakwenda makombe yale?
Siko nafasi ya tatu.
Ah, nafasi ya tatu.
Ah, uko hujui kumbe.
Hivyo nafasi ya tatu unavaa medali gani?
Ya tatu kwenye ligi? Hakuna medali bwana.
Hauna medali. Sasa wewe ni bingwa wa nini?
Sio bingwa.
Ni nani?
Zimewekwa?
Ni loser, yani kama vile msaada eh?
Kanuni. Kanuni.
Ni kanuni.
Kanuni.
Sababu najulikana bingwa mimi, si ndio? Wa pili Azam. Yule wa tatu ni kanuni.
Ah, uko unajiuliza kaendaje endaje? Kanuni. Kanuni.
Basi sikiliza nikwambie.
Au mnataka aende bingwa wa nani? Wa
Sisi tulifikaga ile shirikisho tukavaa medali finali. Na ile finali sisi hatujafungwa sisi.
Wananchi kujitetea.
Hatujafungwa sisi. Sisi tumemtia kidude kule.
Sawa.
Sasa mbona sisi hatujapewa kombe?
Tuliwapongeza.
Ni kanuni pia eh?
Kanuni.
Lakini sisi tulikuwa ni kama mabingwa. Hatujafungwa sisi.
Hamjafungwa. Kanuni ndio ziliwatoa.
Sasa sikilizeni nikwambie.
Wameenda kikanuni.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Dar es Salaam hapa au Tanzania kuna timu tano. Kuna timu tano za maana. Yaani ukiacha Yanga, ukija Azam, ukija Singida, ukija Tabora na KMC, hizo ndio timu tano za maana ambazo zitakuja kutusaidia sisi katika maisha yetu. Kumbukeni hilo, vizazi vyetu sasa hivi hizo ndio timu tano. Usiishi kwa mazoea eti kwamba Simba sasa hivi anashuka hadi daraja. Sawa eh? Simba anashuka daraja. Sasa mwangalie mtoto kama huyo, labda singine unaweza kukuta anaipenda Simba.
Ah, ndio maana mudi yake
Ndio maana anakuta hapo anaongelesha mimi anakuwa na mawazo.
Mawazo.
Penda hata Azam, si mtoto wa mwaka 2000. Penda hata Azam. Usitumie timu za polisi zitakukondesha. Simba hawana ukumbi kama huu unauona hapo. Kwao kuna vitanda juu kule. Simba kuna vitanda juu kule.
Unamtisha mtoto wa
Wanauza nani kule? Wanachapisha, wana print t-shirt kule. Simba sio klabu. Mtoto mwaka 2000. Ni wa Mavala FC. Huyo ni Mavala, timu Mavala.
Timu Mavala.
Okay. Safi, karibu. Mimi naitwa Silva aka Mume. Niambie kuna kingine? Kuna kingine?
Nyinyi ndio mabingwa.
Lakini jamani, kingine ninachotaka kuambia hichi ni cha muhimu sana. Tunacheza mechi tarehe 24 na Burundi, klabu bingwa hapo tunacheza na Vitalo na Burundi wale.
Na Vitalo,
Hata sisi tukienda kule wanataka wa Tanzania. Tunacheza nao pale, timu ni moja tu Afrika, ni Yanga tu, zingine unataja nchi zao.